Kushukuru Mungu na kumwambia ni asanti kila wakati kwa sababu ya yale Mungu anayotenda. Nataka tuombe ndio tushukuru Mungu tunapomwambia ni asanti kwa ajili ya siku hii ambayo ametupa kwa upendo wake na rehema zake. Wacha tushukuru na tuombe. Wacha tushukuru na tuombe. Baba, katika jina la Yesu, Mungu Baba wa mbinguni, tunaliinua jina lako tukisema ni asanti kwa rehema zako, ni asanti kwa upendo wako, ni asanti hata kwa kibali ambacho umetupa cha kuona siku hii ya leo. Wewe Mungu wa mbingu na dunia, na kushukuru kwa ajili ya kubariki siku ya leo na kwa ajili ya uzima ambao umetubariki. Pokea sifa na utukufu. Tumekuja kujua ya kwamba kulala na kuamka ni nguvu zako na ni muujiza. Kwa hivyo pokea sifa na utukufu na ni asante kwa ajili ya siku hii ya leo Bwana. Tunabarikisha hii siku katika jina la Yesu na kuitakasisha kwa jina la damu ya Yesu. Tukiomba Bwana, bariki hatua za leo na mipango ya leo. Bariki watu wote wote waamkapo Bwana, waendapo, wengine wakienda mashamba, wengine wakienda kazini, na hata wengine wakisafiri. Bwana, nawaweka mikononi mwako na kuwabarikisha kwa jina la Yesu. Tunang'oa na kupingana na kila ajali za barabara, mikosi na kila roho za vifo na hata magonjwa, mitego ya yule mwovu na ikashindwe katika jina la Yesu. Nabariki siku hii, naomba mapenzi yako Bwana ikatimie Bwana katika siku ya leo. Nabariki neno lako na kulitakasisha na kuomba nena nasi, wache mbingu ikafunguke katika jina la Yesu. Tunaomba na kuamini. Amina. Nataka kunena kuhusu upendo, upendo wa Mungu ambao Mungu ametupenda. Mungu ni Mungu wa upendo, na Mungu alipoanza alianza na upendo. Maandiko husema ya kwamba kwa jinsi hii Mungu ni kupenda, alipenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa kipekee ili kwamba yeyote amwaminiaye asije akapotea bali akaokolewa. Anasema ni upendo uligharimia. Alianza na upendo, kupenda ulimwengu ama kupenda wanadamu, na ndipo akamtoa mwanawe wa kipekee Yesu, akaja akafa, akaja akafa kwa sababu ya upendo. Kwa hivyo mwanzo tunaona Mungu ni Mungu wa upendo, maana hakuna kujitoa bila upendo. Ilibidi ajitoe kwa sababu ya upendo ambao alikuwa nao kwa wanadamu. Akatufia msalabani kwa sababu ya upendo. Kwa hivyo upendo ni dhihirisho ya Mungu ambaye tunayeabudu, na ndio huo upendo unayekujali kila siku na kukuamsha kila siku na anajali watu wake. Na kwa hivyo tunaposoma katika kitabu ambacho ni cha Mathayo 22, tusikie vile Kristo anasema kuhusu upendo. Anasema hivi, kitabu ni cha Mathayo 22 pale 34, maandiko inasema hivi, kusikia. Mafarisayo waliposikia kwamba Yesu alikuwa amewanyamazisha Masadukayo na Mafarisayo, wakakusanyika pamoja. Mmoja mtaalamu wa sheria akamuuliza swali ili kumjaribu akisema, Mwalimu, ni amri ipi katika sheria iliyo kuu kuliko zote? Yesu akamjibu, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hii ndiyo amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza. Nayo ya pili ni kama hiyo, nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Amri hizi mbili ndizo msingi wa sheria na manabii. Sikia, hadi Yesu alikutwa na Mafarisayo, wakamuuliza ni sheria gani au sheria ipi kati ya sheria iliyo kuu kuliko zote? Yesu akawaambia, sheria ni mbili ambazo zimeshikanisha sheria zote ambazo manabii walinena. Sheria ya kwanza ni kupenda Mungu kwa moyo wako wote, na sheria ya pili ni kupenda jirani yako kama unavyopenda nafsi yako. Hizo ndizo sheria za Bwana na hizo ndizo sheria za Yesu. Sasa jambo moja ni kupenda Mungu, yaani kuwa na upendo wa Mungu. Ukiwa na upendo wa Mungu utamwabudu Mungu. Ukipenda Mungu hautavunja sheria zake. Ukipenda Mungu hautafanya yale yaliyo maovu mbele za Bwana. Ukimpenda Mungu utamheshimu na utamtii Mungu, maana unampenda. Kila kitu ambao unapenda hauwezi kukikosea. Kwa hivyo ukiwa na upendo wa Mungu hautamkosea Mungu. Haleluya! Hivyo ndivyo Mungu anasema. Kile ambacho kinahitajika katika dunia hii ni mambo haya, ni kumpenda Mungu. Hiyo ndiyo sheria ya kwanza, na tena sheria kuu sana, kumpenda Mungu, kwa sababu dunia tunayoishi, wanadamu waliomo duniani, kizazi tunazoishi ni watu ambao hawana kupenda Mungu ndani ya roho zao. Ndiyo maana tunasikia watu wanauana, watu wanauzushi na wanapigana, kuna vita, maana dunia imekosa upendo. Nasikia kuhusu watu vile watu wanapelekana kule kwa mahakamani, maana upendo ulikosekana katika ulimwengu. Upendo wa jirani na jirani, upendo wa mtu na ndugu yake, upendo wa mtu na kaka yake, upendo wa taifa kwa taifa, wafalme kwa wafalme. Huo ndio upendo ambao umekosekana, na upendo ndio chanzo cha mambo yote mazuri. Ukikosa upendo, mambo inaharibika, vita inaingia.
Vifo vinaingia, hata watu wanaachana. Sasa kile kikubwa ambacho Mungu anasema ni tuwe na upendo wa Mungu na uwe na upendo wa jirani yako, maana ukimpenda jirani yako hautamtukana, hakuna vita, hakuna kuua, hakuna kufanya maovu. Ndipo Yesu akasema hizo sheria mbili, kupenda Mungu na kupenda mwanadamu yule mwingine, ndizo zimeshikilia sheria zote zilizoandikwa. Kama Mungu alisema usiabudu Mungu mwingine, ukiwa na upendo hautaabudu Mungu mwingine. Kama sheria ilisema usiue, ukiwa na upendo hautaua. Kama alisema usichukie, usitamani kitu cha mwenzio, ukiwa na upendo hautakuwa na kisirani wala na vita na yeyote. Kwa hivyo upendo, kupenda Mungu na kupenda jirani yako, hiyo ndiyo kitu kubwa sana ambayo itakuzuia kufanya dhambi, hata kuvunja sheria za Mungu. Maana pasipo na upendo dunia inakaa kama Sodoma na Gomora. Maandiko inasema ya kwamba katika nyakati hizo za mwisho upendo wa wengi utapoa na imani ya wengi itapoa. Watu waliokuwa wanampenda Mungu, hiyo upendo watapoa. Waliokuwa wanapenda Injili, waliokuwa wanapenda kutumikia Mungu, hiyo upendo itapoa, itaisha. Na hizi ndizo nyakati hizi ambazo tuko. Kwa matendo ya watu, unajua kama mtu anampenda Mungu ama hampendi. Hata siku ya kwenda kuabudu Mungu, watu wenye upendo, watu wasio upendo hawataenda kuabudu Mungu, maana hawana upendo ndani yao. Hamna upendo. Ukikosa upendo hauwezi kumtukuza Mungu, hauwezi kumwabudu Mungu, kwa kuwa upendo ndio kila kitu. Ndiyo maana Mungu anasema tumpende Mungu kwa roho zetu zote, kwa maana watu siku ya leo wengi wanasema wanampenda Mungu, lakini maisha yao ni tofauti na vile wanavyosema. Ni wengi wanasema wanampenda Mungu, lakini kweli hakuna matendo. Watu wanasema wanampenda Mungu, lakini ni kwa mdomo, sio kwa matendo. Upendo wa kweli lazima udhihirike. Upendo wa kweli unaonekana kwa matendo. Hawezi kusema unanipenda kwa mdomo, lakini hakuna matendo unayotenda. Basi tukisema tunapenda Mungu, ipo wapi matendo ya utakatifu, ya kutii? Iko wapi matendo ya kumwabudu Mungu? Matendo ndiyo dhihirisho ya upendo. Kuna watu ambao hawaongei, hata hawasemi kwa mdomo, lakini matendo yao inakuambia huyu mtu anakupenda. Kuna mtu hataongea akuambie kwa mdomo, lakini vile ambavyo anakutendea, zile zawadi anakupa, hapo unajua unapendwa. Vivyo hivyo, yeyote mwenye upendo na Mungu lazima awe na matendo.
Sio kuongea kwa mdomo mdomo, bali wacha matendo yako, jinsi unavyokaa, wacha iseme ya kuwa wewe unampenda Mungu, unashirikiana na yeye, unasoma Biblia, unaabudu, unaachana na dhambi, unatii Mungu na unazishika sheria zake Mungu. Hebu sikia, usije ukasema unampenda Mungu kama haufanyi haya. Kitabu ni cha Yohana, kitabu ni cha Yohana 14 pale 15. Maandiko inasema hivi: kama mnanipenda mtazishika amri zangu. Sikia, kama mnanipenda mtazishika amri zangu. Sikia, ukimpenda Mungu basi utazishika amri zake. Kama unampenda Mungu hautavunja sheria zake. Kama unampenda Mungu hautatembea kwenye dhambi. Kama unampenda Mungu hautamtukana yeyote, hautakuwa na kisirani. Kama unampenda Mungu hautafanya dhambi, maana ndani yako kuna upendo. Sikia, upendo ndio dhihirisho na matunda ambayo ni ya kutii. Hiyo ni dhihirisho ya kwamba ni kweli unazishika amri za Mungu. Yesu akasema, ndiyo mnaniita Bwana Bwana, lakini hamtendi jinsi nitakavyo. Kwa hiyo kama mnanipenda mtazishika amri zangu. Simioni aliitwa na Yesu, akaambiwa, Simioni, unanipenda? Akasema ndio. Simioni, unanipenda? Akasema ndio. Akaulizwa tena, Simioni, unanipenda? Akasema ndio Yesu. Lakini Bwana, unaniuliza maswali kama haya, unajua ninakupenda. Yesu akamwambia, kama unanipenda basi walishe kondoo. Kama unanipenda basi, hiyo ni kusema zishike amri zangu. Nimekuamuru, basi zishike amri zangu. Kwa hiyo kupenda Mungu lazima ushike amri za Mungu. Uachane na dhambi, uachane na mambo ya giza. Lazima uokoke, umwamini Yesu, uishi maisha matakatifu. Na hiyo ndiyo dhihirisho ya kwamba unampenda Mungu, lakini sio kwa mdomo tu. Hati unapenda Mungu kwa roho. Hakuna kupenda kwa roho. Upendo ni matendo na kuzishika amri za Mungu na kushirikiana. Hauwezi kusema unapenda mtu kwa roho na uingie kwenye ndoa na hauna matendo, hakuna kutii, hakuna kuheshimiana, hakuna kitu kama hiyo. Upendo ni matendo, kuheshimiana na kutenda matendo yaliyo sawa. Hiyo ndiyo sheria ya Mungu ambayo imeshika sheria zingine zote. Umpende Mungu kwa roho yako yote. Watu wengi nyakati hizi za leo wamepoteza upendo wa Mungu na wamependa dunia kuliko kumpenda Mungu. Wamependa anasa kuliko kumpenda Mungu. Vijana wengi, wasichana wengi, hata ndani ya simu zao hamna upendo wa Mungu, hakuna. Bado ni kupenda dunia. Kwa simu yake amejaza nyimbo za ulimwengu na hata filamu chafu chafu na mambo chafu, lakini hakuna mambo ya Mungu. Ndiyo, kwa simu yako kuna Facebook, kuna YouTube, TikTok, hata Insta, huko huko Instagram, lakini hakuna Biblia kwa simu.
Hakuna Biblia kwa simu, hausomi Biblia, hakuna mafundisho, hakuna nyimbo za Injili, na ilhali unasema unampenda Mungu. Hiyo ni uongo. Watu wengi wanasema kwa midomo, hata kwa Jumapili ndio wanasema, lakini kuanzia siku ya Jumatatu hawa watu hawatambuliki na hawaeleweki. Manake ni watu kama kinyonga wa kujibadilisha. Upendo wa kweli, turudishe upendo wa kweli, tumpende Mungu, tumwabudu Mungu. Ukipenda Mungu utapenda maombi. Ukipenda Mungu utapenda hata mfungo. Ukipenda Mungu utapenda neno, utapenda Injili. Wengi ambao wanachukia Injili na ilhali wanasema wanampenda Mungu. Wacheni tupende Mungu, na kumpenda Mungu ni kuzishika amri zake Mungu. Ya pili, Mungu anasema ni kumpenda jirani yako kama jinsi ambavyo unajipenda. Yesu akasema, kama nyinyi ni wanafunzi wangu, mutajulikana kwa upendo, jinsi ambavyo mnapendana. Ndugu wapendwa, ikiwa sisi ni wanafunzi wa Mungu, wacheni tuwe na upendo juu ya jirani kwa jirani, juu ya ndugu kwa ndugu, juu ya kaka kwa kaka. Pendaneni. Upendo unafunika vita, upendo unafunika mabaya, upendo unafunika hasira, upendo unafunika wauaji. Ya kwamba mtu akiwa na hasira, wakati unamuonesha upendo, hasira inaisha. Mtu akiwa anataka kutenda mabaya, wakati kuna upendo, hiyo ubaya inaisha. Wacheni tupendane, manake Mungu ametuonyesha upendo kulingana na jinsi alimtoa Yesu. Nasi kama tunadhihirika ya kwamba sisi ni watu wa Mungu, wacha kuwe na upendo, kusiwe na chuki, kusiwe na kugombana huku na kule, kusiwe na uzushi. Wachana na matusi, wachana na matusi, wacha kutukana, wacha kunena mambo ya uongo. Wacha upendo wa Mungu ukutawale. Penda jirani yako, usije ukamchukia wala usije ukamtishia, bali wacha kuwe na upendo na kusameheana, kwa sababu Mungu ametuonyesha upendo kupitia Kristo, na ndipo amesema mtajulikana kama nyinyi ni wanafunzi wangu kupitia upendo. Lakini mkikosa upendo, basi nyinyi sio wanafunzi wake. Utajulikana kama umeokoka, kama wewe ni Mkristo ukiwa na upendo. Kama hauna upendo, wewe sio muumini wa Kristo. Ndugu wapendwa, upendo ni kitu cha maana na ni kitu ambacho kinachofaa. Hakuna mwanadamu ambaye hapendi kupendwa. Hakuna yeyote anayechukia kupendwa. Kila mtu anapenda apendwe, hangetaka kuchukiwa. Kwa hivyo kile ambacho haungetenda, haungependa kufanyiwa, usifanyie mtu mwingine. Kama haungependa kuchukiwa, basi usichukiane. Kama ungependa kupendwa, basi pendana, naye Mungu atakubariki. Maana tutajulikana sisi ni wanafunzi wa Kristo kupitia Upendo wa wengine. Ukiwa na upendo wa wanadamu, basi utajali mwanadamu yule mwingine, utakuwa na huruma, utakuwa na heshima, hautakuwa na vita. Hivyo ndivyo Mungu anasema. Unaposoma kitabu ambacho ni cha Yohana wa kwanza, tusikie jinsi Mungu anatuambia kuhusu upendo wa sisi kwa sisi na upendo wa majirani. Maana sio vizuri kusikia kwamba wewe unasema unamjua Mungu, lakini hauongei na jirani yako, hauongei na kaka yako, hauongei na dada yako, sijui hauongei na baba yako, wengine haongei na mama yake, ili hali nasema mnajua Mungu. Hiyo ni hatia na hiyo ni mbaya, maana mahali ambapo hakuna upendo, shetani huwa ananonea mahali pale. Shetani huwa anajisikia sana, maana mahali kuna upendo, mahali pale kuna Mungu, na mahali hakuna upendo, pale ni shetani mwenye chuki na hasira. Huyo ndiye ambaye anaishi mahali pale. Lazima tuwe na upendo ndio tupinge shetani ambaye hapendi watu wakipendana. Shetani anapenda watu wakichukiana, watu wakitengana, watu wakiishi na hasira, hata na vita. Hiyo shetani anapenda, anapanda mbegu mbaya kati ya majirani, hata kanisani, hata kwa familia. Ndiyo yeye anafanya watu waachane hata kwa familia, maana shetani hajui upendo, anajua vita, anajua tu kuwa na vurugu na kuwa tu na hasira. Yeye hana upendo, anajua tu mambo mabaya. Ndugu wapendwa, wacha tuwe na upendo, maana upendo hutokana na Mungu. Hebu sikia kitabu cha Yohana pale 4 pale 7, maandiko inasema hivi hati ya kwamba wapendwa, tupendane kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu. Kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Hebu sikia, Mungu anasema wapendwa, tupendane. Jameni, tupendane. Familia tupendane, kijiji tupendane, kwa maana pendo hutoka kwa Mungu. Kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Anasema yeye asiyependa hamjui Mungu, kwa sababu Mungu ni upendo. Ati yule mtu ambaye hajui kupenda, huyo mtu hajui Mungu, kwa sababu Mungu ni upendo. Mungu ni upendo. Hivyo ndivyo unajua kama unampenda jirani yako, kama unapenda ndugu yako, kama unampenda watu bila chuki, basi unamjua Mungu. Mungu ni upendo. Kwa hivyo kujua kama mtu anampenda Mungu, utaangalia tu upendo. Kama huyo mtu hapendi wanadamu, anasema ule ninachukia, yule ninamchukia, yule simpendi, hiyo ni kumaanisha wewe haujui Mungu, kwa sababu Mungu ni upendo na ni Mungu alituumba sisi zote, ni kazi ya mikono ya Mungu. Kwa hivyo unapochukia mwanadamu, unachukia Mungu aliyemuumba mwanadamu. Unaponichukia mimi ni Mungu, unachukia yule Mungu ambaye aliyeniumba. Yeye asiyependa hamjui Mungu, kwa sababu Mungu ni upendo. Ndugu wapendwa, wacheni tuwe na upendo ndani ya roho zetu. Tujie tukasema tu kwa midomo, lakini wacha Unaonesha upendo, unaonesha huruma, unaonesha msamaha. Wakati mambo sio mazuri, wacha upendo ujionyeshane. Ndio Mungu akasema, hivi ndivyo Mungu alivyoonyesha upendo wake kwetu. Mungu alimtuma mwanawe wa pekee ulimwengu ili tupate uzima kupitia kwake. Yesu anasema, hata Yesu alikuja naye akajitoa kwa ajili ya upendo. Hakuna upendo ambao hakuna kujitoa. Lazima utatoa vitu zako kwa sababu ya upendo. Lazima utatoa pesa zako juu ya upendo ya wanadamu. Lazima utajitoa, utajikana, utajipeana. Na hiyo ndiyo dhihirisho ya kwamba uko na upendo. Upendo wa kweli lazima kuwe na kutoa. Upendo wa kweli lazima kuwe na kujipeana. Lazima kuwe na kujitolea kwa ajili ya wengine, hata kwa ajili ya wokovu na kwa ajili ya uzuri ya wengine waone mazuri. Ndugu wapendwa, Mungu anasema tupendane, na kama wewe haumpendi jirani yako, basi haumjui Mungu. Kama kweli utasalimiwa ukose kusalimika, wewe haumjui Mungu, unahitaji kumjua Mungu. Kama kweli wewe hauneni, hauongei, utaongeleshewa ukose kuongea, wewe haujui Mungu. Mungu amesema yeye asiyependa hamjui Mungu, kwa sababu Mungu ni upendo. Hata ukijifanya wewe ni mtu wa dini, ni mtu wa dini sana, lakini ukikosa upendo, hiyo dini yako haijulikani wala dini yako haitambuliki, kwa sababu yeye asiyependa hamjui Mungu, kwa sababu Mungu ni upendo. Ndio maana Mungu anatuamuru ya kwamba turudishe upendo wa Mungu na turudishe upendo wa mwanadamu, yaani kujaliana. Watu siku ya leo wamekosa hata huruma na watu wengine, ya kwamba mtu anaweza kukufa njaa akiwa jirani yako, akiwa ndugu yako, na wewe tu unamwangalia kwa macho na kumvumilia kwa maneno, lakini hakuna hatua unazofanya za kumvumilia yule mtu. Wacheni tuwe na upendo ndani ya roho zetu, maana upendo wa kweli kuna kujitoa, kuna kujitoa, kuna kujipeana kutoka kwa Mungu. Ndugu wapendwa, Mungu ni upendo. Basi wacha kuwe na upendo ndani ya maisha yetu, nasi tutaona Mungu katika kila kitu tufanyacho. Wacha upendo wa Mungu na utuongoze. Hivyo ndivyo Mungu anasema. Kisoma kitabu ambacho ni cha Wakorintho wa kwanza pale 16, pale 16, pale 14. Hebu sikia maandiko inasema hivi, 14, Wakorintho 16:14, maandiko inasema fanyeni, fanyeni, fanyeni kila kitu katika upendo. Ati mfanye kila kitu katika upendo. Kama ni kuongea, ongea katika upendo. Kama ni kusaidia, saidia ukiwa na upendo. Kama ni kufanya kazi, fanya kazi ukiwa na upendo. Kama ni kuimbia Mungu, imbia Mungu ukiwa na upendo. Chochote unafanya, Mungu anasema.
Jitoa mwili wako. Usipokuwa na upendo, maandiko inasema ni bure. Unaweza kuwa wewe ni nabii au wewe ni mhubiri, hata hubiri, usipokuwa na upendo, hiyo mahubiri, hiyo unabii, hiyo inakuwa ni bure. Ndiyo Mungu anasema tufanye kila kitu katika upendo. Ndiyo hiyo kitu nafanya isiwe ya bure, isiwe ya bure. Unapofanya chochote, wacha upendo uwe ndani yako, kwa maana ukiwa na upendo hautafanya yale yaliyo maovu, hautatukana jirani yako, hautamkujia ngumi, wala hautamuibia ndugu yako, hautampeleka kwa wachawi, wala hautamsengenya. Maana ukiwa na upendo, basi wewe utakuwa umebarikiwa na Mungu. Hivyo ndivyo Mungu anasema ya kwamba tuweke upendo ndani ya roho zetu, na chochote tunafanya tufanye tukiwa na upendo. Wewe unayetumikia Mungu, mutumikie na upendo. Unapoenda katika nyumba ya Mungu, enda na upendo. Unapoomba, omba na upendo. Unaposoma, soma Biblia na upendo. Ukikosa upendo kwa maombi yako, utakuwa kama mchawi. Utawaombea watu vibaya, utawalaani watu, maana hauna upendo. Hata kama mtu amekukosea, omba na upendo, omba na upendo, omba kwa upendo. Usije ukaomba kama mchawi. Maombi ya kuua mtu, maombi ya kujilipisha, maombi ya uchungu, ya kusema ya kwamba unamuombea ubaya, unamuombea kifo, unamuombea aone mabaya. Hiyo ni maombi ya mtu ambaye hana upendo. Na maandiko imesema yule ambaye hajui kupenda, yule hajui Mungu. Kwa hivyo ndio unaomba, lakini wewe sio Mungu unaomba, maana hauna upendo. Hata katika wokovu, wacha kuwe na upendo. Kama hauna upendo juu ya wokovu wako, basi haujui Mungu, na hakuna wokovu uko nao, hakuna kuokoka umeokoka. Maana upendo ni Mungu. Ni wakati wa kujitakasa na kusameheana. Ikiwa mtu amekukosea, wacha kufanya ya kwamba unataka vita. Tengeneza njia, tafuta amani na utafute upendo na kusameheana. Haikusaidii wakati unaweka uchungu ndani ya roho yako. Haikusaidii wakati unasema hautasamehea mtu. Ni wewe unajiumiza, tena ni wewe unafanya mwili yako izoroteke, utakuwa na magonjwa kwa sababu ya kuweka machungu ndani ya roho yako. Kuna magonjwa mengi ambayo inakuja kwa sababu watu wanaweka machungu ndani ya roho zao. Utakufa na magonjwa kama utabebanisha watu na kukosa kusamehe watu. Wewe ni mtu wa kisirani, wewe ni mtu wa chuki, unaishi kunung'unika na watu na kulaani watu kwa ndani. Utakufa kwa magonjwa kwa sababu moyo wako ni mzito, unafanya damu isije ikatembea mwili, isije ikazunguka mwili wako vizuri, kwa sababu hauna upendo. Upendo huwa unafanya damu ichemuke, damu inakimbia kwa mwili, inafanya kazi vizuri. Lakini ukikosa upendo, damu yako itasimama, na ikisimama roho yako itasimama. Angalia, upendo unaleta uponyaji.
Lakini chuki ni kubwa, inaua. Unaposamehea unapata amani, lakini ukikosa kusameheana unajitesa bure na kukosa amani na kukosa usingizi bure. Sameheaneni, ombeni misamaha, omba msamaha, nawe samehea, nawe utaishi kwa amani na utapata hata usingizi. Magonjwa hayatakukaribia kwa sababu upendo unaokoa, lakini chuki ni kuangamiza, inaangamiza, inakuangamiza maisha yako, afya yako, hata inakuangamiza maisha ya baadaye. Utakosa kumuona Mungu kwa ajili ya chuki. Hebu sikia, katika kitabu ambacho ni cha Mathayo kuna kitu Yesu alisema, na hii kitu ni kitu cha muhimu sana, maana tusiposhika hiyo, nakwambia hakuna mtu atamuona Mungu. Mathayo ni 5:43. Mathayo 5:43, maandiko inasema hivi ya kwamba anasema mumesikia ya kwamba ilinenwa, mpende jirani yako na uchukie adui yako. Hebu sikia, Yesu anasema mumesikia, mumesikia watu wanasema ati umpende jirani yako, ati na uchukie adui yako. Lakini ninawaambia, sikia, lakini sasa Yesu anawaambia wapendeni adui zenu na waombeeni wanaowatesa nyinyi. Sikia, ati Mungu anasema ndio mlikuwa mmeambiwa hata na ule wakati wa sheria ya kwamba uchukie adui yako, lakini sasa Yesu amekuja na agano jipya na sheria jipya, wapendeni adui zenu na waombeeni wanaowatesa ninyi, ili mpate kuwa watoto wa Baba yenu aliye mbinguni, kwa maana yeye huangazia jua lake watu waovu na watu wema, naye huwanyeshea mvua wenye haki na wasiokuwa na haki. Sikia ndugu mpendwa, hati Mungu anasema nini? Ili tupate kuwa watoto wa Mungu, lazima tupende adui zetu. Penda wale wanaowatesa na uwaombee wanaowatesa ninyi. Yesu anasema haya maneno, na najua haya maneno ni ngumu, ni ngumu kupenda adui yako, lakini kama unataka kuwa mwana wa Mungu, unataka kuwa mtoto wa Mungu, basi lazima utapenda adui yako. Adui yako sio shetani. Hatujaambiwa tupende shetani. Hapana, anaongea kuhusu wanadamu, yaani maadui wako walio wanadamu, wanaokutosa, wanaokuonea, wanaokuchukia, wanaokudharau. Mungu anasema waombee, waombee na tena uwapende, ili upate kuwa watoto wa Baba yenu aliye mbinguni. Kama wewe unataka kuwa mtoto wa Mungu, basi lazima utapenda. Hautaombea jirani yako vibaya, hautamwombea kifo, wala hautamwombea laana. Utambariki na utamwombea mema, lakini sio maovu. Hiyo ndiyo dhihirisho kama wewe ni mtoto wa Baba. Maana Mungu anasema, kwa maana hata Mungu, kwa maana yeye huangazia jua lake watu waovu na watu wema. Sasa kama za wakati kama huu, ndiyo jua imechomoka, jua imeangaa, imeangazia watu wote, hata wale waovu, hata wale wema, wote. Mungu hajabagua, hata wewe wacha kubagua.
Unachukia, unaombea hawa, hawa hauombei, unabariki hawa, hawa haubariki. Hapana, Mungu habagui. Anasema hata mvua huwanyeshea mvua wenye haki na wasiokuwa na haki. Sasa hata sisi lazima tufanane na Mungu wetu na Baba yetu. Baba na mtoto wafanane, kama vile baba yeye habagui, ikifika ni upendo, hata mwana hatabagua ikifika ni upendo. Pendeni watu wote, waovu kwa wema waonyeshe upendo, wenye haki wasiokuwa na haki waonyeshe upendo. Wacha kuwa mtu ambaye ni wa kubagua, ati wewe unabagua maana huyu ni wa kanisa ya kwako, wewe unampenda, wewe unamjalia, hata unamsalimu sana, lakini yule sio wa kanisa ya kwako. Sasa hakuna salamu, hakuna. Wewe sio mtu wa Mungu wala sio mtoto wa Mungu. Mungu amesema tupendane sote bila ubaguzi. Kama tunataka kuwa watoto wa Mungu, wapendeni wote, wenye haki, wasio na haki, wapende. Na hivyo ndivyo itadhihirishwa kama wewe ni mtoto wa Mungu aliye hai. Hiyo ni ngumu, lakini inawezekana kwa wanadamu. Inawezekana kupitia Mungu, inawezekana. Mungu hataki mambo ya hasira na mambo ya chuki, maana hiyo ndiyo mambo imeleta umwagaji wa damu. Damu imemwagwa kwa sababu mahali kuna chuki, kuna vita, kuna damu. Mahali kuna chuki, hapo hakuna usalama, hakuna amani. Wacheni tuitilie sana amani ya Mungu na upendo wa Mungu, maana hakuna mtu atamuona Mungu pasipokuwa na amani na watu. Tafuta amani na watu. Bila amani na watu hakuna kumuona Mungu. Tafuta amani. Wewe unasema hautasameheana, ukikosa kusameheana hautamuona Mungu. Wewe mwenyewe unafanya kosa na unaomba Mungu akusamehe. Kwa nini usisamehe mwenzako? Maana haujatimia, haujakamilika kiwango cha kwamba hautendi dhambi, haujakamilika kiwango cha kwamba hauna dhambi, ya kwamba wewe hauhitaji kutubu. Hatunaishi hapa kama malaika. Kama unahitaji msamaha, basi hata wewe unahitaji kusamehea wengine. Mtu akikuomba msamaha mpe. Wacha kusema nitakusamehea lakini sitakosa kukumbuka. Wacha hata nitakusamehea, lakini hiyo lakini inatokana wapi? Maana hiyo lakini ni kusema haijatokana kwa roho. Tumeambiwa tufanye mambo yote kutokana na upendo. Samehea na upone na usahau yaliyopita, sio kuishi kuinena na kurudi kurudia mambo. Maliza mambo na umalize kabisa, ikiwa imetokana ndani ya roho yako. Kama unasamehea mtu lakini unapomuona unasikia chuki, unasikia uchungu ndani ya roho yako, jua ya kwamba haukumsamehea kwa roho yako. Ulisema tu kwa mdomo, lakini ndani yako unaumia. Lazima usameheane kutokana kwa roho yako, kutoka ndani ya roho, ndio uache kusikia machungu. Mungu anaangalia roho zetu. Tunaweza kusema lakini ndani ya roho yetu ni tofauti. Fanya mambo katika upendo ikitokana katika roho yetu, na hiyo tutafanya na tutampendeza Mungu. Sikia katika kitabu ambacho ni cha Luka, kitabu ni cha Luka, kitabu ni cha Luka 6 27 Mungu anasema tupendane, wacha kusiwe na chuki. Ati wewe uko na chuki na huyu? Hapana, hiyo chuki wacha ishe katika jina la Yesu. Maandiko inasema, lakini nawaambia ninyi mnaonisikia, wapendeni adui zenu, watendeeni mema wanaowachukia. Sikia, Mungu anawaambia nyinyi mnanisikia, muwatendeni mema wanaowachukia, wabarikini wale wanaowalaani, waombeni wale wanaowatendea mabaya. Kama mtu akikupiga shavu moja, mgeuzie la pili. Mtu akikunyang'anya koti lako, usimzuie kuchukua joho pia. Mpe kila akuombaye, na kama ni mtu akichukua mali zako, usitake hata akurudishie. Anasema watendeni wengine kama ambavyo mngetaka wawatendee ninyi. Sikia, na anasema kama mkiwapenda tu wale wanaowapenda, mwapata sifa gani? Hata wenyewe wenye dhambi huwapenda wale wawapendao. Tena mkiwatendea mema wale tu wanawatendea ninyi mema, mnapata sifa gani? Hata wenye dhambi hufanya hivyo hivyo. Hivyo ndivyo Mungu anasema. Na hiyo Mungu anasema juu ya upendo, ya kwamba upende, lakini wapendeni adui zenu, watendeni mema, wakopesheni bila kutegemea kurudishiwa mlichokikopesha, ndiyo thawabu yenu itakuwa kubwa kule mbinguni, nanyi mtakuwa wana wa Aliye Juu Sana, kwa sababu yeye ni mwema kwa watu wote wasio na shukurani kwa wale waovu. Sikia, kuweni na huruma kama Baba yenu alivyo na huruma. Msihukumu nanyi hamtahukumiwa. Msilaumu nanyi hamtalaumiwa. Sameheane, sameheni nanyi mtasamehewa. Anasema msihukumu nanyi hamtahukumiwa, msilaumu nanyi hamtalaumiwa, sameheni nanyi mtasamehewa. Hivyo ndivyo Mungu anasema, wapeni watu vitu nanyi mtapewa, kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukasukwa hata kumwagika ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu. Kwa kuwa kipimo kile mpimacho ndicho mtakapopimiwa. Hivyo ndivyo Yesu anasema. Kwa hivyo fanya vyema kwa watu wote, upendo kwa watu wote, ndiyo muwe watoto wa Mungu, nanyi mtapata dhahabu kubwa kule mbinguni. Hivyo ndivyo Mungu anasema. Na wale ambao wanasema hawawezi kusameheana, maana mtu alikufanya hiyo na akarudia tena. Hebu sikia, ni mara ngapi unafaa kusamehea mtu? Ni mara ngapi unafaa kusamehea mtu? Maandiko inasema pale Luka 17 pale 3, usikie mtu akikufanya maovu unafaa kumsamehea mara ngapi? Ukweli ndio utakufungua. Maandiko inasema, anasema katika kitabu ambacho ni cha Luka 17 pale 3, maandiko inasema, kwa hiyo jilindeni kama ndugu yako akikukosea muonye, naye akitubu msamehe. Kama akikukosea mara saba kwa siku moja. Sikia, ati mtu akikukosea mara saba kwa siku moja, na kwa mara saba kwa siku moja akaja kwako akisema ninatubu nisamehe, ninatubu Samehe. Sikia, ati mtu akikukosea mara saba kwa siku moja na akuje hiyo siku moja aje mara saba akisema nimetubu nisamehe, Mungu anasema msamehe. Sikia, na wewe mtu anakukosea mara moja tu unasema hautamsamehe, ama anakukosea mara mbili unasema hautamsamehe. Ni mke wako, ni bwana yako, maana alifanya hiyo jambo mara moja, mara mbili, ukisema hautamsamehe, sasa hiyo ni kumaanisha umeshaharibu maisha yenu. Mungu anasema msamehe, kama atakuja hiyo mara saba na aombe msamaha, msamehe. Hebu angalia kupitia kipimo unachopimia watu nacho. Kunaye mmoja ambaye amesamehea watu mara saba. Unasamehea mtu mara moja, mara mbili, mara ya tatu unamwambia sasa wacha tuachane, sitakusamehe, sasa ni hivyo, tumemalizana. Lakini Mungu anasema kipimo kile unapimia mtu nacho ndio utapimiwa nacho. Wewe unaomba msamaha kwa Mungu mara ngapi? Mara ngapi unaomba msamaha? Kama kila wakati unaomba, lazima uombe msamaha, kumaanisha unafanya dhambi. Hata unapitisha hiyo mara saba kumkosea Mungu kwa siku moja. Lakini mwanadamu yule mwingine akikuomba msamaha hautaki. Kile kipimo unapimia watu ndio utapimiwa nacho. Mbona tunaomba Baba wetu uliye mbinguni, tusamehe dhambi zetu kama tunaosamehe wanaokututenda, lakini wewe hauwasamehei. Ukiwasamehea mara moja, mara ya pili unasema wamezoea, lakini wewe hauoni umezoea kuomba Mungu msamaha kwa sababu ya jambo moja, na dhambi ni ile ile tu, lakini unaishi kurudia hiyo dhambi na unaomba msamaha na Mungu anakusamehe. Angalia, wacheni tuwe na upendo. Mungu anasema ya kwamba kama akikukosea kwa mara saba na siku hiyo moja aje mara saba aje kwako akisema ninatubu, basi unafaa kumsamehe. Wakati mitume walisikia hivyo, wakamwambia, hey, Yesu, tuongezee imani. Yesu alipowaambia hivyo, walisema waongezee imani. Nami ninaomba Mungu akuongeze imani ya kusameheana. Mungu akuongeze neema ya kusameheana, maana sio kitu rahisi kusameheana. Mtu anafanya anakuja tena, unaona ni kama anakuzoea, lakini ni rahisi ukiwa na upendo. Kuwa na upendo na ujue kile unafanya hata Mungu atakufanyia. Unaposameheana utashangaa Mungu atakusamehea, hata watu watakusamehea deni yako. Mtu atakupigia kwambie, ile deni yangu nimekusamehea. Maana kile vile unasamehea wengine na wewe unasamehewa. Hivyo ndivyo ilivyo. Yesu akasema ya kwamba kulikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa na deni ya mtu fulani na akasamehewa hiyo deni, na yule aliyemsamehea alikuwa ni mtu ametajika, mtu mkubwa. Akamwambia, nimekusamehe hiyo deni. Lakini yule aliyesamehewa naye alikuwa na mtu mwenye deni, akaenda akakuta yule mwenye deni, akamwambia, iko wapi deni yangu? Akaanza kumgombanisha na kumpinga na hata kumhamasisha, akawa mbaya na mkali kwa yule ambaye alikuwa na deni yake, lakini yeye alisamehewa. Wakati yule alimsamehea, alisikia vile alifanya, akamshika na yeye akamrusha gerezani, akimwambia, mimi nilikusamehea deni yangu iliyokuwa kubwa mara Ile, lakini wewe umeenda ukashika yule mdogo wako na ukamnyanyasa kwa sababu ya hiyo deni ya 100, na mimi nilikusamehea deni ya 1000, na wewe hauwezi kusamehea huyo ambaye ako na deni yako. Basi kwa sababu ya hivyo, lakini lazima utalipa deni yangu. Akamrudia, kamwambia lazima utalipa, kwa gereza utalipia huko. Hivyo ndivyo ilivyo. Mungu anatusamehe ndio, lakini sisi hatuwasamehei wale wengine. Naye Mungu anafika mahali anasema, kama nilikusamehe naye hauwasamehei, nami nimekuja sitakusamehea hata wewe, lazima utalipa. Na Mungu anaanza kukupiga viboko kwa sababu wewe hauwasamehei wengine. Kwa hiyo hiyo dhambi inaanza kufanya uumie. Wacheni tuwe na upendo. Mtu asipokuwa na upendo hajui Mungu. Wacha chuki, wacha upendo ukutawale. Tupende Mungu na tupendane, sameheane na utafute amani, kwa sababu bila hiyo hauwezi kubarikiwa. Sio vyema kusikia watu wanaishi ni ndugu kwa ndugu, hawaongei, hawasalimiani. Watu wanaishi kwa nyumba moja, hawasalimiani, hata wengine wako kwa kanisa moja, hakuna salama, hakuna salamu. Hapana. Upendo ndio kujua Mungu, na bila upendo wengi watakosa kumwona Mungu. Mungu anasema turudishe ule upendo uliokuwa wa mwanzo, upendo uliokuwa mwanzo, kupenda Mungu kwanza ndio uweze kupenda hata jirani yako. Na ikiwa umepungukiwa, omba kama mitume. Mitume walisema tunaomba amani, tunaomba imani, tuongezee imani, maana hiyo mambo sio rahisi, lakini kwa imani na upendo hiyo mambo itakuwa rahisi, asema Bwana. Kitabu ambacho ni cha Mithali, namaliza na kitabu cha Mithali. Mithali ni pale Mithali 25, 24, Mithali 24 pale 17. Maandiko inasema hivi: usitazame kwa kufurahia adui yako angukapo. Sikia, ati usifurahie wakati adui yako anaanguka, wakati anajikwaa. Usiruhusu moyo wako ushangilie. Mungu anatukanya, usifurahi, usitazame kwa kufurahia wakati adui yako anaanguka, wakati adui yako anaona mabaya. Usifanye moyo wako ushangilie, maana Mungu anasema Bwana asije akaona na kuchukia akaiondoa ghadhabu yake bali naye. Mungu anasema, Mungu akiona unafurahia adui yako anapoanguka, rafiki yako, jirani yako anapopata musiba, anapopata ubaya, Mungu atakasirishwa na wewe, na hiyo ubaya itakurudia. Usifurahi wakati unaona wengine wanaanguka, waombe, maana Mungu akikuona ukishangilia, ukifurahia wakati wengine wanalia, Mungu atakuadhibu, hatafurahishwa na wewe. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba Mungu hataki uadui, Mungu anataka upendo. Mungu hata katika maadui zetu anasema tusifurahie wakati ambapo tunaona wakianguka, wakati tunaona wakikufa, wakati tunaona wakilia, wakati tunaona wakipata mabaya, usije ukafurahia, maana Mungu atakuadhibu. Maana Mungu afurahii hata kifo cha mtu muovu. Sote ni Mungu ametuumba. Mungu afurahii wakati watu wanapitia mambo magumu.
Ndiyo, kuna vita kati ya Israeli na kati ya wale wakina Gaza, lakini uangalie uone ya kwamba wakati tunafurahia na kushangilia, basi dunia inaendelea na kupata mabaya. Mafuta imepanda bei, uchumi umeharibika. Maana usifurahie wakati wa mataifa wanapigana, hiyo lazima itakuja kukugusa kwa njia nyingine. Usicheke wakati adui yako anaanguka, maana kuna kitu unafaidika hata kwa huyo adui yako. Hatuwezi kuishi peke yetu. Mungu alituumba tuishi sote katika dunia hii. Kwa hivyo usifurahi na usiombee mtu vibaya, bali wacha upendo wa Mungu uwe ndani yako. Mungu anasema tuombee, au pende jirani yako, penda adui yako, waombee wanaowatesa na uwabariki tena usiwalaani, na uwatende mema. Jirani yako akiwa na njaa, mupe chakula, akiwa na kiu, adui yako mpe maji. Na kwa kufanya hivyo unajipatia baraka kutoka kwa Mungu. Asema Mungu, upendo ndio kitu cha maana. Mungu anasema leo hii turudishe upendo wa Mungu namba moja kwa roho zetu zote na moyo wote. Tupende Mungu na upende jirani yako kama jinsi unavyojipenda katika jina la Yesu. Wacha tuombe. Bwana Mungu, ee Mungu wa Israeli, wewe Mungu wa mbingu na dunia, tunasema wewe ni Jehova, hakuna mwingine kama wewe. Ni katika upendo ulijitoa ukaja ukafa, ndio tuokolewe katika upendo wako. Bwana, tunaomba mahali ambapo upendo umepungua, tunaomba upendo urudi katika jina la Yesu. Mahali upendo umekosekana, achilia upendo kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu ninaomba upendo ndani ya roho za watu wako, wale wote ambao hawana upendo wako, upendo wa neno, upendo wa wokovu, upendo wa Yesu. Naomba Bwana kwa jina la Yesu na damu ya Yesu warejeshe upendo, wajaze upendo katika jina la Yesu. Bwana, ninaomba kule ambapo kuna chuki, kule ambapo kuna vita, ninanena upendo sasa, upendo unaofunika vita na chuki, ndiyo ninanena upendo wa Mungu, amani ya Mungu katika jina la Yesu. Wale ambao mioyo yao imekuwa mizito na wengine mioyo yao imeinama, natangaza upendo ndani ya mioyo yao. Ondoa uzito wa moyo, ondoa uzito, ondoa uzito, ondoa vidonda za roho. Bwana, leta uponyaji juu ya kila roho ambayo iko na vidonda, ambayo imeinama, ambayo ni mzito. Inua roho zao na ondoa chuki, ondoa vita, ondoa chuki, ondoa hasira, ondoa Baba hizo roho za kutosamehe katika jina la Yesu. Ninaomba Bwana, angalia popote ambapo hakuna amani katika familia, katika jamii, hata kwa majirani, ninatangaza amani kwa jina la Yesu na damu ya Yesu. Ninatangaza amani, amani ya Yesu ulionena ya kwamba utatuachia amani ambayo haijulikani na wanadamu, amani ambayo imeshinda dunia. Ninatangaza amani na upendo wa Yesu sasa hivi katika jina la Yesu. Na ninaomba Bwana, washiria upendo, vipawa cha upendo ndani ya kijiji, hata kwa vijiji, hata kwa wafalme. Jina la Yesu. O Mungu wa mbinguni, ninaharibu kazi ya shetani, kazi yote ya ibilisi ya kufunga wazee, kuwazuia kuokoka, kuwazuia kukaa maisha safi, na vunja na kuharibu kazi yote La Yesu, na ninakanyangilia shetani na kumweka chini ya nyayo zangu katika jina la Yesu. Bwana, ninaomba utawale, tawala katika kijiji, tawala katika vijijini, tawala, oh God, tawala, tawala utukuzwe, tawala uinuliwe, tawala Bwana uokoe, tawala Bwana. Nimekuinua Jehova, jina lako safi, nawe ninaomba uvutie watu katika kwako katika jina la Yesu. Bwana Mungu, unasema ya kwamba hakuna mwingine kama wewe, ni wewe unastahili kuinuliwa na kutukuzwa. Umetuambia ya kwamba utakapokutii na kukupendeza Bwana utajibu maombi yetu. Baba, ninaomba wale wataendelea na kukutii hawatakukupendeza, jibu maombi yao, wafungulie njia na milango, wacha mapenzi yako ikatimie juu yao katika jina la Yesu. Kuna watu wanaomba kazi, wengine wanaomba Bwana ukaweza kuwasaidia jinsi watakavyoanza maisha. Bwana, ninaomba ukawaongoze. Wewe ndiye maisha, fedha na dhahabu ni za kwako. Naomba ukawabariki na kuwakumbuka katika jina la Yesu. Wengine na wao ni wagonjwa, naomba utakaso na uponyaji kupitia damu ya Yesu, kupitia vile viboko Bwana tunapona. Bwana, natangaza uponyaji kwa wale wagonjwa, wale hawana nguvu, natangaza nguvu katika jina la Yesu. Bwana Mungu, nasalimisha Bwana hata nchi hii mikononi mwako, tukiikabidhi nchi hii mikononi mwako, tukiomba amani hata katika nchi hii, tukiomba mambo usalama katika jina la Yesu. Mahali kuna giza ondoa, mahali hakuna maelewano weka amani, weka umoja katika jina la Yesu. Bwana Mungu, tunakuomba na tunakuinua kwa sababu hakuna mwingine kama wewe. Siku ya leo tunaibariki na kuitakasa katika jina la Yesu, tukiomba ya kwamba wacha mapenzi yako itimie. Bwana, tusaidie kukupendeza na kufanya yale yaliyo sawa machoni pako. Na ile wakati ule Bwana takaporudi, Bwana utukumbuke Bwana katika jina la Yesu. Na wakati wa shida na tabu, Bwana utunyakue na kutuokoa katika jina la Yesu. Naomba na kuamini. Amina, amina.